Mume wangu, yaani usitake kuniambia yule ndo mfanyakazi ambaye unaenda kumpokea stendi.
Ndio yule pale.
Unacheza na akili yangu siku hizi eh? Nakuuliza, unacheza na akili yangu siku hizi?
Kivipi?
Mume wangu, nilikuambia nataka mfanyakazi ambaye hajanizidi chochote.
Usitaki kunisumbua na wewe. Uliniambia kwamba hapa nyumbani haumhitaji mdada wa kazi ambaye ni mweupe. Nimehangaika mimi, nimempigia simu mdogo wangu amtafute msichana huko kijijini mweusi ni yule pale, unataka nini sasa?
Mume wangu, swala sio weupe wala weusi. Hivi umemuona alivyofungasha ule mshepu? Nakuuliza, umemuona alivyofungasha makontena kule nyuma? Sasa nisikilize. Humu ndani simtaki tena.
Na mimi sitaki kunisumbue. Haondoki hapa.
Hebu leta pochi langu mimi.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Nafikiri dada yako amekuelekeza mambo ya humu ndani, si ndio?
Ndiyo.
Yule dada yako ni mkorofi. Sawa. Alafu hataki vurugu vurugu humu ndani. Hivi unavyoniheshimu mimi, naomba umheshimu hivyo hivyo. Sawa. Yule ni mke wangu, nampenda, sawa, namjali, usimletee mambo mengine mengine. Usione kwa vile umelingana naye umri mnafanana fanana vimo, ukamchukulia vingine vingine. Mimi nataka adabu humu ndani.
Mie usiwe na shida kuhusu mimi. Nitamheshimu na nitamheshimu zaidi, yaani zaidi nitazidisha heshima.
Basi mimi nashukuru sana. Sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo andaa chakula, maana mimi nataka niwahi kazini. Kwa hiyo kila kitu kiwe sawa.
Chakula kiko tayari, labda nina sawa.
Kila kitu kiwe sawa. Sawa. Sawa mama.
Sawa.
Haya, naomba nidhamu ifuate mkondo wake. Sawa? Haya, utaniita ikiwa tayari chakula.
Nashukuru kaka. Haya.
Na uniheshimu hivyo hivyo. Unashangaa kitu gani? Nilikuwa huko chini ninawasikiliza mtaongea kitu gani. Sijaenda kazini na nilijua lazima atakuja humu jikoni. Sasa mna bahati hamjajimaliza. Baadaye naenda kazini. Kuna joto.
Shikamoo dada.
Sina shida na salamu yako. Haya, vipi mwenzangu, unaenda wapi sasa hivi?
Nilikuwa napika.
Unapika? Na taiti ya kubana eh? Shoga yangu na makeup juu. Kwanza kabla yote, mume wangu kasharudi?
Hapana.
Oh, asante Mungu. Maana yule hachelewi kusema nyumbani na njaa, kumbe ana lake jambo. Hivi nikuulize wewe mdada ulioingia mjini sasa ushaanza kulijua jiji. Alokuambia humu ndani mtu anapika na suruali ya kubana, sijui si tight mnaita kwenu huko, na hiyo t-shirt nzuri ya dukani na makeup juu na nywele umetia wevu dada. Ni nani? Eh? Upumbavu unafanya kwenye nyumba ya nani? Haya, mume wangu angerudi kukuta hivi, angekutamani asingekutamani. Sasa naomba unisikilize. Usishindane na tena umechukua vipodozi vyangu mshenzi mkubwa. Alokusupekua ndani kwangu ni nani?
Samahani dada la.
Samani ya nini? Lakini ya nini? Kelele huko. Mpumbavu mkubwa. Haya, kufumba na kufumbua nisikukute na makeup.
Dada.
Wewe nao hapa. Dada nini? Nao. Nawa inama hivi, fanya hivi. Futa, futa, usiniloweshe mimi hapa. Dada nini? Na kama umekuja kwa mbilo kuja kumtega mume wangu, mume wangu hategeki. Futa vizuri, futa. Mnakuja mjini kuja kufanya kazi, kumbe mnakuja kuiba meza watu. Aya, futa yote. Futa makeup yatoka hiyo, futa.
Allah!
Mtizame kwanza.
Jambo.
Jambo, shikamoo kaka.
Marahaba. Tuongozana. Sasa nimewahi kutoka kazini leo nimechoka. Naona natoka kununua mazagazaga.
Ndio.
Fadhali ndo kwa wewe kunipikia maana na njaa sana ise.
Yaani mume wangu mimi ndo nina njaa na sielewi chochote hapa. Tena tukapike tu tule hicho chakula.
Allah. Allah.
Sasa mnashangaa ni tena tukapike tule. Ha, jamani, hilo nalo jambo la kushangaa.